Hivi unajua kwamba ni watu wangapi wako nyuma ya hili jambo? Unavyoendelea kucheza na hili swala, unajua ni kiasi gani unahatarisha maisha yako? Lakini pia, je, unajua kwamba wakubwa zangu pia wako nyuma ya hili jambo? Sasa mimi nakuomba mara moja, achana na hilo jambo. Unapoendelea nalo ni sawa na unagusa mboni ya jicho la mtu, unahatarisha maisha yako. Nakuomba mara moja, achana na hili jambo.
Ni kweli afande, lakini mimi nasimamia kiapo tulichokula kwamba tutalinda raia na mali zao, lakini sisi tutatetea haki. Lakini na hiki unachoniambia naingiwa na mashaka sana kwamba ina maana sisi tunafanya kazi na wanaotuongoza viongozi wetu ndio ambao wanashirikiana na hawa wapumbavu wahalifu.
Kuna mambo mawili: uamue kuachana na hili jambo au uendelee nalo uhatarishe maisha yako. Mimi niko nakushauri achana na hili jambo mara moja, uishi maisha mazuri. Achana na mambo ya kung'ang'ana na hizi kesi, utahatarisha maisha yako na utapoteza mwelekeo wa maisha yako. Achana hili jambo, uishi maisha mazuri.
Kuhusu kuishi maisha mazuri, lakini huku sina utu. Naamini nitakuwa mpumbavu kama wapumbavu wengine. Umenipa masaa 12. Ndani ya masaa 12 nitakuwa nimekupa majibu kwamba nitakuwa niko tayari kuendelea na hii kazi ninayoifanya, hii kazi ambayo nilikula kiapo. La sivyo, bora niwakabidhi kila kitu, nirudi nikawe raia wa kawaida. Naamini nitakuwa salama sana hata mbele za Mwenyezi Mungu.
Mimi nimesema fata maelekezo niliyokupa.
Timamu afande.
Kitu ambacho nataka ufanye, huyu kuna sehemu nitakwambia umpeleke, alafu nimkute. Jitahidi kwa hilo. Yani nitakwambia wapi umpeleke, alafu mimi nimkute. Tumeelewana eh? Alafu kingine ambacho natakiwa kufahamu binti, ukienda sawa na mimi mambo yako yataenda vizuri, na ndio maana nilivyokuona wewe nikasema yule ni prince, wewe ni princess. Sasa una kazi ya kuweza kunisikiliza mimi kile ambacho nakitaka kwa wakati na niweze kukipata kutoka kwako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, upo na Mr. Manyonga Maproso. Nataka kusikia Maproso.
Nikakuwekea maji ya kuoga?
Umeoga?
Eh, ndio nishaoga tayari.
Nenda kaoge tena. Yaani utakuwa umepigwa na vumbi hapo, sijajua muda gani umetumia kukaa hapo nje kusikiliza umbea tu mtoto wa kike.
Lakini Chado, yule shoga yangu.
Ana faida gani?
Sasa rafiki yangu tu nimesoma naye, faida ipi sasa?
Nakuuliza na maana yangu. Mara ya mwisho umekuja hapa umesema njaa inakuuma, hujala siku nzima. Alikuwa wapi shoga yako wa faida? Sawa kumwambia wewe una njaa. Lakini mbona ulipopata tatizo umekuja kwangu na sio yeye shoga yako wa faida? Wewe si ndio uliniambia kwamba ulichoka kumwambia mama Ngwengwe njaa inakuuma wewe? Sometimes unalala njaa kwa kuogopa tu kuongea. Kwa hiyo ukiwa na njaa uko comfortable kuniambia mimi na sio mtu yoyote. Ila ukiwa na umbea uko comfortable kumwambia mtu yoyote, si ndio? Kama amuongei mambo ya msingi ya kusaidiana, kuna faida gani ya kuwa na ushoga ndani yake? Na ushoga gani mpaka niondoke humu ndani ndo utaradadi? Mbona nikiwepo siuoni? Ha? Sasa nakwambiaje? Mimi kama mtu ana faida kwako wewe, nikimuona namshindilia. Nikimuona mtu sijui hapa sura yake sielewewe, nikimkuta namshindilia. Mimi mwenzako sina shoga, sina shogale, sina mtu wa karibu wala sijui kitu gani. Mimi mwenzako one man am. Kwa sababu wazungu wanasema more people more problem. Oa, mambo ya kuleta mashogale humu ndani, kuna siku utakuwa upo, utaingia ndani utamkuta shoga yako kashikilia ukuta pale, anabandika picha ukutani.
Sasa mbona unaongea kauli kama hizo sasa Chado?
Sio maneno gani? Yaani kama mtu hana faida achana naye, piga chini hizo fucking food takataka, tupa kule. Huyo shoga yako hana faida, sijui swaumu, sijui kitunguu, hana faida. Kaka yako dadi naye kama demu tu, hana faida yoyote katika maisha yako. Mtu ambaye anaweza akakuacha wewe ukakaa na njaa siku nzima, ana faida gani huyo? At least huyo mama Ngwengwe huyo anayekupaga chakula. Hata akija kukuulizia hapa, wewe unamtaka sijui nani? Nani wewe umenikera wewe, hata jina lako nasahau. Unamtaka Najma sijui, mchukue ondoka naye. Lakini hizo zingine box zingine hizi tupa takataka, food fucking food, yani tupa kule. Si lolote si chochote. Yaani bora ungekuwa mwanaume, dada angekuwa demu. Wallahi mamangu nakwambia.
Swaumu, mpaka sasa hivi mimi sioni dalili zozote za kufanikiwa upande wetu. Unaniambia unaletea ushahidi lakini hakuna ushahidi wowote ule. Jana umeniacha pale nyumbani nimekaa kutwa nzima nasema ah, atatokea huko, atatokea huko, atatokea huko. Lakini mwisho wa siku mpaka anapitwa na usingizi. Hakuna lolote lile. Sasa mimi naomba tu zoezi liishie hapo hapo.
Yaani mimi nahangaika kutafuta ushahidi na mpaka nakutana na mabalaa huko, afu unaona sifanyi kitu chochote. Jana nimeenda mpaka pale. Ila anataka tu kuniambia. Katokea kitengo. Yaani kanipiga, kanipiga mpaka hamu yote imeniisha.
Wewe bwana muongo. Yaani huwezi ukapigwa vipi bila kwa sababu. Hakuna chochote kile ambacho unaweza kuniambia nikakuelewa. Si umenielewa? Hilo zoezi la ushahidi achana nalo kabisa, lishakushinda. Na hapo tena usiendelee kumpigia simu mjomba kumwambia kwa Najma na ujauzito wake. Yaani hayo mambo ya mimba mimba huku sasa hivi hataki tena kusikia.
Yaani tatizo lako we hauniamini. Ila mi jana nimeenda na tena nilimrekodi kabisa. Ngoja nikusikilizishe maana Najma mwenyewe alishaanza kuniambia. Sikiliza.
Kubwa babako. Umefuata nini hapa? Umekuja kusukwa au? Eka kichwa basi nikusuke. Kubwa babako, sogeza box.
Shika simu, shika simu. Sasa wewe umeletea ushahidi, umeletea vitisho.
Lakini mbona mi nimeanza kumrekodi Najma, nashangaa hapa tu inasikika sauti hiyo.
Sikiliza sasa. Achana na mambo ya ushahidi. Sitaki kukuambia chochote kile, lakini akili yangu haiko sawa. Si umenielewa Swaumu? Achana na mambo ya ushahidi tena.
Kwanza subiri. Hivi nikikuletea ushahidi kweli Zeni atakuja au?
Ushuzi nini wewe? Yaani hapo kwenyewe ushanichanganya, akili yangu haiko sawa kabisa. Alafu tuambia ati Zeni anakuja, Zeni anakuja. Hilo swala la ushahidi achana nalo kabisa. Si umenielewa? Achana nalo kabisa na usimhusishe mtu yoyote yule tena.
Basi mi nitajitahidi ili mradi tu niupate ili Zeni aje.
Yaani usimchanganye mtu yoyote kwenye mambo ya ushahidi. Si umenielewa hapo? Nipishe.
Kushaanza kuchangamka sasa. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Najisikia haja kubwa na ndogo zote zinakuja kwa mpigo. Kama double hazard.
Anaweza panga lako yule akalipangua mbele unapoangukia noma.
Kitengo baba.
Mission Impossible. Kubwa kampenda mtoto, mtoto na changamoto, mtoto hajafuzu loko. Mission Impossible. Huyu hapa anaitwa Master, kwenye AK yake anaitwa Chado Master.
Kwani unaenda wapi asubuhi yote?
Kutafuta maisha mama wangu. Tenda wapi mimi sasa?
Kwani wewe Chado unafanya kazi gani? Maana unatoka tu hapa unarudi na hela, mimi hata sielewi.
Machizi bote tuchagui kazi. Yaani kazi yoyote tunafanya mradi mkono uende kinywani. Si unaelewa wewe cha udele.
Hapana.
Mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa.
Sasa kaka amekupa siku 2 za kupeleka barua na leo ndo siku ya mwisho. Wewe una mpango gani mwenzangu?
Mimi kuhusu kakako sina mpango wowote. Labda wewe ndio unipe mpango.
Mimi naona ungetoa tu hiyo barua utoe lawama.
Kwa hiyo nitoe barua ili nitoe lawama. Kama siogopi lawama. Sasa mimi sitoi barua ili nitoe lawama. Nasubiri lawama ziishe ndo nitoe barua.
Sasa kaka ataleta shida hiyo kesho.
Tunamuonesha tu sisi sio kama yeye. Sema jamaa hajawahi kunipenda kabisa. Ila baridi sisi tunaishi naye kibampani.
Acha niende zangu.
Oh mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni.
Oya, Mr. Manyoka naye analeta ubos. Ubos. Analeta ubos. Kisa pesa anataka kuza house. House. Eti anauza house. Hoa wewe. Mission Impossible wewe. Mission imeshindikana.
Salamu alaikum shehe.
Waalaikum salam. Ah, Sheikh Ali. Bwana waalaikum salam bwana Sheikh.
Naam.
Mzima kabisa.
Naam.
Ngoja kidogo nimalizie hapa tuzungumze. Naona Sheikh ujio wako leo sio mbaya kabisa. Naona sijakuzoea kabisa hivyo Sheikh wangu. Vipi lakini? Khairi huko?
Ah, ni heri bwana shehe wangu.
Basi alhamdulillah. Kama khairi si wenyewe hapa khairi. Ngoja kidogo nimalizie.
Naam shehe.
Ah, bwana Sheikh, bwana leo bwana umependeza sana Sheikh. Unajua sija kuona katika mavazi haya. Shekhe, nakusikiliza bwana, nilikuwa naelekea kwenda masjidi hapa sasa hivi.
Ah, nilikuja kwa jambo la heri na jambo lenyewe ni kwa ajili ya mdogo wangu yule Najma. Bwana Najma amepata mwanaume na huyo mwanaume mpaka sasa hivi wanaishi tu, yani tuseme wanaishi kwa sababu hakuna ndoa, hakuna chochote. Wamechukua na yeye na mwanaume wake, wamewekana ndani, wanapika pakua, hakuna uhalali wowote. Na isitoshe sasa tayari mdogo wangu ni mjamzito na mwanaume ameshakubali kumuoa, amesema anamuoa. Na ndio maana mimi nikaja kwako, lengo na madhumuni yangu nataka ipite ndoa, yani at least nijue kabisa mdogo wangu ameolewa, ana familia yake, ana maisha yake, sio mdogo wangu yule ambaye kila siku analetea mimi mambo tofauti tofauti. Ah, mimi hayo mambo siyataki kwa sasa hivi. Nikiwa kama kaka lazima nisimame katika misingi, na msingi niliosimamia nataka ndoa. Na nikamwambia oya, ndugu yangu, nakupa siku hizi mbili, nataka nipate jibu kama inakuja barua ama la, na kama ukishindwa ndani ya siku mbili hizo nakuja mwenyewe, najua kitu gani cha kufanya. Na ndicho kilichonileta hapa. Lengo na madhumuni, shehe wangu, nataka twende tukafungishe ndoa.
Oya, yani mwanangu popote tutakutana nani oya. Subiri.
Bonge.
Chuma kimekula chuma.
Yaani kwa siku ya leo mzazi, nataka nimalizane na wewe hapa hapa. Si umeelewa? Yaani unatupiga kwa mjumbe, sina kupiga mtaani. Si umeelewa? Yaani hapa ududu tu.
Bana 532 hapo tuchekeshe.
Yes.
Yaani kama kitengo tu anavyofanya yani.
Mwelekeze mwanangu, mwelekeze.
Tunakulambisha lolo. Wewe si ulisema kwa mjumbe tunakulambisha lolo.
Shingapi alisema kwa dai?
Oya, alisema milioni 5 na upuuzi.
Sasa sikiliza mwanangu, yaani ni hapa tu. Ni hapa tu. Si umeelewa? Sasa sikiliza. Yaani wewe usipoenda kufuta ile kesi kwa mjumbe, tunakupa tahadhari. Leo siku yetu hii moja, tutakuteka wewe mpaka familia yako tutakutafuta na hutakuja kupatikana. Si umeelewa?
Yaani tunasambaratisha, yani kiufupi, yani ile ile, yani uchafu tu.
Hey! Si unapojua kwa Mkapa pale, sisi tunafichaga watu pale, wanakaa miaka 10 na hawatoki. Alafu bado watu wanaendelea kucheza mpira kama kawaida, shangele shangele, yani ududu tu.
Ukiachana na hilo mwanangu, kuna faza gani? Bora wewe.
Nye vipi nye? Mbona mnaongea sana? Kawaida mwanaume ongei sana. Yaani kauli ni moja tu. Kama mnakuja mnajiweza mnakuja tu. Mimi huwa najiweza na waweza kabisa nyie.
Tusahau nini jamaa huyu?
Oya, yani tupo kutana njiani.
Tusahau nini jamaa? Bado navimba kwa sababu ya mjumbe. Bado navimba kwa sababu ya mjumbe.
Oya, subiri nione.
Oh, tumtembezee. Oh,
Kweli kabisa. Yaani hapo umezungumza kitu sahihi sana. Katika kitu ambacho umezungumza leo umeleta jambo la kheri kwangu. Jambo la kukusikiliza sana ni jambo hilo. Kiukweli hapo kuna jambo linaweza kazuka mtoto wa kwanza wa haramu, wa pili wa haramu, tena ikawa tena kaka ukaonekana hujafanya jambo la maana. Basi kama jambo hilo alhamdulillah, hata sasa hivi ukitaka tuende kulitekeleza unaweza kwenda kulitekeleza. Maana Allah amesema katika kitabu chake cha Qur'an, cha kwanza mtu akitaka kubadili dini basi huyo mumsilimishe hapo hapo. Cha pili, mtu akitaka kuoa ama kuolewa basi hapo hapo hilo jambo inabidi litekelezwe kwa haraka. Mimi sina haja kukataa jambo lako shekhe. Kwa shekhe, wewe niambie tu, mimi niko tayari. Twende wote msikitini tukaswali, alafu twende tukatekeleze jambo letu.
Ah, hapana shehe wangu, hili jambo liko sio la leo.
Yaani ile jambo yule mtu nilishampa siku mbili, ambayo ya kwanza ni leo, ya pili ni kesho, ambayo ndio kufuata. Kwa hiyo mimi nasubiria matokeo yake mpaka jioni. Nikiona bado ananiletea mambo yake tena ya kiuniuni kwa mdogo wangu, mimi yani siwezi kucheka shehe. Ni lazima nitakufuata mguu kwa mguu, mguu mosi, mguu pili, ubani kitezo, tunafungisha ndoa. Ndio jambo lilokuwepo shehe wangu.
Basi inshallah Sheikh Ali, jitahidi kesho uweze kukamilisha. Maana yake ni jambo la kheri hilo Sheikh.
Amina, shukrani sana.
Alhamdulillah Sheikh.
Baba unaniua.
Wewe. Wewe. Tulia poa.
Basi basi
Tulia.
Wewe. Wewe, utaenda kufuta kesi au kufuta kesi?
nafuta.
Tulia. Utafuta kesi, ufuta kesi.
Tulia.
Nafuta.
Oya.
Unafuta kesi, ufuta kesi.
Nafuta.
Oya.
Ona tuue.
Nafuta baba.
Tukuue.
Nafuta.
Watutafuta lawama eh.
Nafuta.
Oya, watutafuta lawama mwanangu.
Kuniliki. Kwanza kanibeba, kanibeba.
Nafuta.
Takubeba vibaya mna nimemuona.
Mpige, mpige.
Nafuta.
Umeelewa? Unafuta ufuti.
Kanibeba.
Nafuta baba.
Kwa nini unibeba?
Unaenda sasa hivi uende.
Naenda.
Wewe usichukulie poa babu.
Naenda.
Ili butilajeje babu tulia.
Tulia.
Mara moja kishamba tulia tulia.
Kesi ipo kwa mwenyekiti, mjumbe. Sasa mimi nina shida gani na nyie? Mimi sina kesi.
Wewe ndio mwenye kesi atakao uende ukafute, sio mjumbe.
Unavuta kesi ufuti.
Mjumbe anakusikiza wewe.
Sasa usipofuta tunakuitia Faza Gang. Sawa?
Wewe mimi nimepigika kwenda kitengo jue. Kesi zangu zote nazimalizia kwako jue. Umeelewa?
Chau chau. Baba unaharibu benki ya watoto baba, kizazi.
Achana naye.
Naua kizazi, naua kizazi.
Lawama hii. Dondoke.
Bonge bonge, nipe kofia yangu bana.
Oya, tulia mchumba.
Wewe rudisha kofia yangu bana.
Wachukulia poa nini? Bonge bwana.
Tulia.
Wewe bana atanimalizia duka, nimalizia kofia yangu bana.
Unasemaje?
Nipe kofia.
Au nikuanzishie tena?
Hiyo ndio mitoko yangu bana.
Mchumba.
Rudisha kofia yangu bana.
Nikuanzishie tena?
Mwa mzuri wewe.
Wewe bonge. Nenda.
Bonge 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 bonge.
Wewe chuka kidogo wewe.
Oh, cheu cheu cheu.
Tulia. Milioni hiyo imeondoka.
Cheu, mimi nakuheshimu wewe, mimi nakuheshimu wewe.
Milioni, la hiyo milioni lakini iliondoka ile.
Nakuheshimu wewe cheu. Nakuheshimu wewe ujue.
Mimi baba yako mpaka uniheshimu.
Mama rudisha kofia yangu.
Nina hasira sasa hivi, mimi sio baba yako.
Oh, cheu, mama rudisha kofia yangu bana. Mambo gani bana? Cheu. Bonge kofia yangu bonge. Wewe utanimalizia duka mwanangu, labda zangu msaminiso mwanangu ananipa sana kofia zake. Sasa tena kumwambia nini mimi?
Kaka, nakuomba mara moja.
Niambie mdogo wangu.
Yaani kaka leo nina furaha sana. Yaani nina furaha sana kwa sababu nina taarifa nzuri ya kukupa.
Taarifa gani tena hiyo mdogo wangu?
Ehe, hapo sasa ndo pa kunisikiliza. Taarifa yenyewe ni kuhusiana na yule afande. Bwana yule afande katoka na akaniahidi atanisaidia katika kila kitu kuhusiana na haki yangu. Na imani kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Yaani sasa hivi na mimi nitaanza kuvimba. Unajua zile nitaanza kuvimba yani. Yaani leo nina furaha. Nina furaha ya hatari. Nikasema hii furaha nisikae nayo mwenyewe. Nije nikushirikishe. Wewe hujui tu kaka.
Hivyo una matatizo ya akili.
Matatizo ya akili.
Wewe una matatizo ya akili ndio. Yaani unaniita, nategemea unakuja kunipa taarifa pengine labda ya kutujenga au ya kunijenga pengine, au labda taarifa ya kuleta maendeleo nyumbani kwetu. Unakuja unanipa taarifa za kipuuzi na vitu ambavyo nilikuwa nishakukataza kabisa. Wewe nimekwambia nini kuhusu masuala ya kufuatilia maisha yako? Achana nao mdogo wangu. Yaani unakuja kunipa taarifa ya kitu ambacho kilitaka kigharimu maisha yako, kitu ambacho kilitaka kukusababishia wewe kifo. Hivi wewe mdogo wangu ambacho ukielewi ni nini? Au mpaka siku ukifa uje useme kwamba kaka, nimeamini maneno yako. Wewe kwa nini usikilize wakubwa? Eh? Umo kichwani kwako kuna nini? Mbona unakuwa yani wewe unawashwa washwa, hauwezi kutulia bila kuhangaikia, yani bila kuchokonoa chokonoa watu. Tena afadhali watu wenyewe wangekuwa watu ambao unawaweza, watu ambao hauwawezi kivyovyote. Hauwawezi kinguvu, hauwawezi kipesa, hauwawezi kiserikali. Sitaki kusikia huo upuuzi unaotaka kuongea.
Ile haki ni yangu, lazima nipambanie haki ya.